Haya, Shomari Salum Kapombe imepita ya Moses Phiri ndani ya kamba. Moses Phiri, salute General Phiri akiwa kama anatoa salamu hivi kwa mwalimu Robertinho na wapenzi wa Simba kwamba nipo. Moses Phiri anajua kufunga. Moses Phiri, wanachama mashabiki wa Simba na saluti yao walikuwa wameimisi kweli kweli. Dr. Mohamed Hamis, msemaji wa Simba VPN, yupo hapo akiwa anatoa salute kama ila Moses Phiri. Wana Simba waliimisi.
Ni Messi jina. Haya, nafasi nyingine leo kwa General Phiri, kipa ametoka anawekwa chini. Mwamuzi anasemaje? Ameifunika. Esther Albert ameifunika. Anasema hiyo iende pale. Prisons bado akimzonga zonga mwamuzi. Salum Kimenya na watoa wenzake anaambia hebu nitokeni, kama kuongea nitaongea mie kapteni. Alichofanya Moses Phiri alikaa tu kwenye njia. Mguu wa golikipa ndio ambayo unaonekana kusababisha yote haya.
Aliutanguliza mguu,
Pengine mwamuzi alitafsiri ule mguu, na kadi ya njano iko mkononi na mwamuzi ameshaitoa. Salum kadi ya njano
anaingia na bahati yake. Moses Phiri aliwalazimisha, akaingia, alimwacha Chilo Mkama, aliingia kwa nguvu
aliingia nao ndani kwa nguvu. Pengine kwa marejeo haya picha kwa Slomo Master Lupanda,
upanda
mguu wa kipa pia wa kwanza hujamgusa, labda wa pili au kumgusa pia.
mguu. Saido Ntibazonkiza,
Goalkeeper aking'ang'ania sio kweli, lakini ndio imeshawekwa imefunikwa pale. Yona Amosi kwenye milingoti mitatu, mpira akikabidhiwa Saido.
moja kati ya wapigaji wazuri sana mikwaju ya penalty. Jioni sana hii, magharibi, jua likiwa linaelekea kuzama.
Hii ndio naambiwa maliza game, sio kwamba amalize uishe, yani goli linakuwa kama linaamua mchezo hivi. Staki wapanga kwamba hakikisheni bana huo mstari hamjauvuka. Inasubiriwa tu filimbi. Yona Amos na Saido Ntibazonkiza. Saido! Na hizo sio kelele za nyuki, bali ni wanalunya Simba Sports wakiona sasa wao wamekwenda kileleni. Wanaona hapa kama ni mchezo, mechi imemalizika. Wanaona sasa wanakwenda kuongoza ligi baada ya michezo minne tu. Furaha iwepo isiwepo, pira biriani pira gimbi, vyovyote vile unavyotaka, ila wenyewe wako kileleni pale na alama zao 12. Ndio tafsiri haraka haraka ambao mashabiki wanaiona baada ya Saido kutumbukiza chuma cha tatu.
Moja kati ya mpigaji mzuri sana mikwaju ya penalty, akuanzia mbali.
Wako vizuri sana sana. Kibu anamwachia Baleke, anaikiwa tena Kibu, lakini wanapotezana bado. Shomari Kapombe ameiruka mtu kule, anacheza watu ndani, nafasi ile kwa General MP Moses Phiri, baada ya kusota benchi kwa muda mrefu, hatimaye inaonekana leo magoli yanafungwa na watu walioanzia bench. Inaonekana wenye magoli yao walikuwa nje tu wanasubiria muda ufike. General MP Military Police Moses Phiri, watu sasa wanapiga salute kwamba hilo ndio walikuwa wanalisubiria kwa muda mrefu. Walikaa kinyonge sana. Ulikuwa wapi tajiri? Walikaa kinyonge kweli kweli. Anaukwamisha kwenye nyavu Na kuwarudisha Simba kwenye uongozi wa mchezo. General Moses Phiri. 2-1. Shughuli inaanza kuwa nzito kwa wenyeji, burudani kwa wana Lunyasi, watu wakigonga huku, wengine tabasamu haliendani na kinachowaza moyoni, jukwaa likinyanyuka upya. Amerejea.